Ni furaha yangu tena kukukaribisha katika zamu nyingine mpya ambayo Bwana ameifanya. Ninayo afya njema kabisa na bila shaka unayo afya njema kabisa. Shangilie Bwana kwa ajili ya afya zetu. Bwana kwa ajili ya afya zetu. Shangilia Bwana kwa ajili ya afya zetu. Shangilia Bwana kwa ajili ya afya zetu. Ni neema, ni zawadi ya pekee. Shangilia Bwana kwa ajili ya afya yako. Ni zawadi ya pekee. Shangilie Mungu sana sana na umshukuru Bwana sana kwa ajili ya afya na uzima ulionao. Unaweza kurukaruka, unapumua pumzi kwa ubavu wako mwenyewe. Kuna wengine saizi wanapumulia pumzi kwa msaada wa oxygen, lakini bado hawezi pia kuipata vizuri. Mshangilie Bwana wewe ambaye una afya njema. Natumia afya njema yako vizuri. Haleluya. Haleluya. Tumia vizuri nguvu zako za mwili na afya yako. Amen. Ni furaha yangu kabisa kuwasalimu watumishi wa Bwana ambao wako pamoja nasi katika viwanja hivi. Bwana awabariki kote uliko. Lakini wanaotufuatia yote kwa njia ya YouTube popote ulipo, kwa channel ya Jesus Mission TV, Bwana akubariki sana. Tunaendelea kubarikiwa pamoja nawe. Ni furaha kubwa kuona unapokea uponyaji wako siku ya leo tena. Haleluya. Lakini furaha yangu pia kuona umati wa watu namna hii hapa tukiwa tumeungana pamoja na maelfu mengi duniani kote tukisikiliza habari njema za Mungu Mwenyezi. Mshangilie Bwana kwa ajili yetu sisi sote. Haleluya. Haya ni majira mazuri Bwana ametupatia. Kama nilivyokuambia, tutatembea katika namna ya kujifunza zaidi. Amen. Wangapi wanapenda kufahamu maarifa ya mbinguni? Maarifa ya mbinguni, elimu ya mbinguni, ni ujuzi wa mbinguni. Unahitaji kukaa chini kama namna hii na kujifunza. Haleluya. Amen. Kwa sababu imelengwa akili zetu zipate kufahamu kitu fulani, tupate kuelewa unajua siku moja Yesu akapita mahali fulani akutana na mama mmoja hivi wa Kisamaria katika kile kisima pale. Pana mahojiano mengi pale kidogo, lakini nichukue machache tu. Walianza kwamba hey, naomba maji nikunywe hivi. Yesu naomba maji kwa mama Msamaria huyu. Mama huyu akaanza kuleta hadithi ndefu zinazohusiana na hali halisi ya mazingira ya makabila, kwa sababu Wasamaria ni watu waliochanganya damu, walionekana kama mbwa wasiofaa kabisa kabisa mbele ya Wayahudi. Kwa hiyo akamwambia, sikiza wewe ni Myahudi wewe hapo. Unasubutu vipi kuniomba maji mimi Msamaria? Unajua wewe uelewi kwa utaratibu jinsi ulivyo. Ilivyo ni kwamba hatuchangamani kabisa, hatuombani chakula, hatuombani maji, hatuombani chochote. So na kushangaa imekwaje kuniomba maji mimi hapa? We vipi? Yesu akamtazama akasema okay, good. Lakini wakazungumzia habari za ibada. Kamba kwanza ninyi mnasema mahali pazuri pa kuabudu ni Yerusalemu, lakini sisi tunaabudu katika huu mlima hapa. Kwa hiyo tumegawanyika kabisa, yani hata masuala ya ibada kivyenu kivyetu. Yesu akamwambia hivi, mwanamke, sikiliza, sisi Jews Wayahudi tunaabudu tunachokijua, lakini ninyi wa Samaria mnaabudu msichokijua. Maana yake mnaabudu msichokijua. Unajua, unaweza kuwa unafanya mambo lakini hujui, uko tu kwenye imani uliyopokea kwa baba zako na mama zako, za mababu na mababu, lakini hujui misingi yake, hujui namna yake, hata matokeo yake hujui pia. Yesu akamwambia, sikiliza, tunamwabudu Mungu tunayemjua, lakini ninyi mnaabudu msichokijua. Hapa kuna tofauti kubwa, na ndio maana mmekaa katika mazingira hayo mlio nayo, hamjawa na Mungu wa kweli bado. Lakini saa inakuja, mwanamke, nisikie kwa umakini, saa inakuja ambapo hamtamwabudu Mungu kwa Yerusalemu, kwa kama ndio mahali Hapa hapa ndio hapa hapa hapa, hapana. Wala kule kwenye mlima unaosema saa inakuja waabudu halisi, haleluya, watamwabudu Mungu Baba katika roho. Saa hiyo nayo imekwisha kufika. Haleluya, haleluya. Kuna mabadiliko hapa tofauti, lakini kuna jambo moja muhimu sana upate kuelewa hapa. Kuabudu unachokijua. Swala la kujua linahusisha akili ya kwako. Na nisikia vizuri, akili yako lazima ihusike. Nini unaabudu? Unafuata njia gani? Imani hiyo ni imani gani? Lazima akili yako ielewe. Bani sikia vizuri. Nami sitaki tu uamini amini tu huu Yesu usiyemwelewa. Ndio maana nikufundisha kwa habari ya Injili, uelewe Injili ni nini, Yesu ni namna gani, Mungu ni wa namna gani, ili imani yako ijengeke kwake vizuri. Na nisikia sawa sawa, Mtanzania, popote ulipo nasikia vizuri. Mshangilie Bwana kama uko hai na unaelewa haya. Mshangilie Bwana kama uko hai na unaelewa haya. So swala la kujua kuabudu unachokijua, maana yake ingehitaji ufahamu, ingehitaji akili zako, ingehitaji utulivu wa uelewa wako, uelewe. Hallelujah. That's why nimekwambia nitafundisha, na ili kuelewa lazima kuweko na ufundishaji kwa uchache, kwa ufupi, lakini utafahamu jambo maana yake nini habari hizi. Amen. Amen. Nasema amen. Mtu mmoja piga makofi ya shangwe mahali fulani. Thank you very much. Sasa kama kawaida ninaendelea kukuambia nini au kwa nini Injili. Mwambie ndugu yako, kwa nini Injili? Mwambie tena, kwa nini Injili? Kwa nini kuhubiri? Kwa nini Injili? Inakuwaje? Tuliangalia mianzoni kwamba kuna mikutano mingi hata katika kiwanja hiki, bila shaka kumekuwa na mikutano mingi tu ya kisiasa, ya kidini, mambo kadha wa kadha, ya kimila, whatever, ndio ni mikutano. Lakini leo kuna huu mkutano hapa. Haleluya. Haleluya. Ndani ya wiki kuna huu mkutano. Huu mkutano umebeba Injili. Haleluya. Somo lake ni Injili. Kwa hiyo lazima ufahamu kwa nini Injili hapa. Haleluya. Na kila mkutano una mambo yake. Huu una mambo ya kufunguliwa kwako na kuponywa kwako. Mshangilie Bwana Mungu aliye hai. Huu Bwana unaondoka kwenye mikataba na mashetani. Huu una lengo la kufungua wewe hapo. Mpe Bwana utukufu anaostahili. Mupe Yesu utukufu anaostahili. Mupe Yesu heshima anayostahili. Mupatie Bwana wewe hapo, mpatie Bwana. Haleluya. So, kwa nini Injili? Tutaangalia mambo machache pale kitabu cha Marko sura ya kwanza mstari wa kwanza. Tutakwenda kwa namna tutakwenda mahali fulani utaelewa vizuri. Amen, amen. Wangapi wanapenda Injili? Tulishaangalia nini maana ya Injili tangu mwanzo. Kwa nini Injili? Kila siku na kumegea kipande kimoja kimoja, ili baada ya hapa umeelewa sawa sawa. Na ukitaka mafundisho haya utayapata tu wewe, kaoda yako utapata bure tu. Leta flash yako iliyojaa vizuri, utapokea mafundisho yote haya kwa njia ya video. Haleluya. Shangilia Bwana Mungu aliye hai. Shangilia Yesu aliye hai. Lakini pia ukitaka zaidi sana, fuatilia kwa YouTube, utapata mengi zaidi kuliko haya hapa. Haya ni sehemu tu kidogo. Kuna mengi mafundisho yapate kule ya kufanye kuwa imara katika Bwana, uweze kumshinda shetani. Shangilia Yesu vizuri kama upo. Watu washangilie Bwana vizuri hapa. Amen, amen, amen. Amen, amen. Injili. Kwa nini Injili? Kwa sababu Injili ni uponyaji. Amen. Hakuna ukaa kwenye mateso. Ukiumwa unataka uponyaji, nipone haraka. Na tunakuombea dua za kupona haraka. Upone haraka. Tunakuombea dua upone haraka. Yaani tunataka uponyaji wa haraka. Magonjwa ni jambo baya sana. Ni kitu ambacho hakifai kabisa kabisa. Ndoa kama ni ngonjwa ni shida nyingine hiyo. Ndoa yako ipone haraka. Haleluya, haleluya. Familia yako ipone haraka. Tungetaka kupona. Sasa Injili ni uponyaji.
Kwa hiyo tunahubiri injili, tuna injili kwa sababu ni uponyaji. Haleluya. Mshangilie Bwana kama unataka uponyaji wako. Ukitaka uponyaji wako, maana yake injili hapa. Ndio wokovu unaletwa na injili. Haleluya. Kama hakuna injili hakuna wokovu. Na maana kusema wazi, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii ambao tunaupata kwa njia ya injili kama hivi? Huwezi kupona kama utakataa injili. Mwambie ndugu yako leo upone. Umekaa kimya, mshambulie sawa sawa. Mwambie leo upone. Si injili hapa. Kwa nini bado mgonjwa wewe hapo? Hutaki kumeza dawa? Leo utameza mpaka upone. Ukitaka kupona, meza dawa hii hapa. Ukigoma kumeza utazikwa mzima mzima, unajua. Sema katika jina la Yesu, leo nataka kupona. Injili hii ni uponyaji kwangu. Yule mkono wako juu ni kuone kama uko na mimi. Haleluya. Yule mkono wako juu unanitazama pale, Bwana akubariki sana. Jina la Bwana libarikiwe tena. Ninayo furaha kubwa kwa sababu injili uponyaji. Wengi wataponywa hapa leo, watabarikiwa hapa leo, hapa viwanjani, wao wanafuatilia kule kwa njia ya Jesus Mission TV, wanaofuatilia kwa sauti pale nyumbani kwao, popote walipo, sauti inafika kwao, uko uzima siku ya leo. Amen, amen. Sina mashaka katika hilo. Pokea uponyaji wako na wewe leo ili uwe salama. Haleluya. So injili uponyaji. Ufalme wa Mungu unapatikana kwa injili. Ufalme wa Mungu, mbingu, mbinguni, ahera, peponi, ndio kwa lugha yoyote utakayotaja huko mbinguni taja tu, lakini hiyo mbingu hiyo, huko peponi, huko kule kuzuri, kule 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 kule, kila mmoja na imani ya huko kwamba tutaenda baada hapo tutaenda huko mbinguni kwa Mungu hakuna namna ya kuingia usipoiamini injili. Haleluya. Sikiliza vizuri, Yesu ni injili. Nilikwambia yeye ndio mwanzilishi wa injili. Mjini mpango wa Mungu. Mungu anapomtuma Yesu ulimwenguni, maana yake anatuma injili duniani. Kutoka Yesu Kristo injili iende mahali mahali duniani kote. Watu wa hapa wamshangilie Bwana. Haleluya. Na Yesu akanena wazi akasema, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Injili ndio. Mtu haji kwa Baba, haingii ahera, haendi mbinguni, haendi huko peponi, isipokuwa kwa njia ya mimi injili. Watu hawa hapa wachangamke leo hapa. Wewe hapo uchangamke, nataka nikuone ukichangamka. Injili hii hapa, ishangilie injili, ifanye jambo kwenye maisha ya kwako. Kama umshangilii mfalme, hatakupa zawadi. Mshangilie mfalme akupe zawadi. Weka lagabao, shangilia mfalme Yesu, atakupa zawadi. Umekaa kimya hivi, hupati zawadi. Inua mikono yako juu, mshangilie mfalme akupe zawadi. Unafikiri na kwenye mfalme anapita hapa, hata umpigii vigelegele, hata pia hata huyu ni mjinga huyu. Hajui hata kuprovoke, unatakiwa uprovoke, unatakiwa uprovoke. Yaani wewe usababishe mfalme. Hapo nasimama. Ngoja nimpatie, naona ana shangwe sana huyu. Ngoja apokee cha kwake. Haleluya. Ninyi watu naambia mambo ya msingi nyie. Bartimayo kipofu amekaa pale anangojea uponyaji, kasikia Yesu anapita nje hiyo hapo, angekaa kimya ingekula kwake. Lakini Yesu, Yesu mwana wa Daudi, najua ni mwana wa Daudi, ndio ule neno habari zako. Akawa anashangilia pale bila shaka. Yesu mwana wa Daudi, maana yake anajua ni mwana wa Daudi, anamtaja kwa kuelewa kwamba yeye ndiye mwenyewe. Wengine wanakataa, Yesu mwana wa Daudi unirehemu hapa. Akamwambia Yesu huyu anafaa kupokea uponyaji, akapokea uponyaji wake. Je, wewe unafaa kupokea uponyaji leo? Je, wewe unafaa leo? Shangilia Mwokozi basi kama unafaa. Amen, amen, amen. Mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haendi ahera. Hata ungesema kuna starehe kule utaisikia. Huwezi kuingia.
Lazima umefuata Yesu Kristo. Amen. Lazima umekamata Injili. Haleluya. Lazima umesikia Injili na umeikubali Injili. Haleluya. Kwa nini Injili? Luke, Marko chapter number 1. Mstari utaanza ule wa kwanza pale kwa haraka tu, by the way. Mwanzo wa Injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu. Aha. Narudia tena mstari wa kwanza wapo. Mwanzo wa Injili ya Yesu. Sema mwanzo wa Injili ya Yesu. Ina maana Yesu alipoanza kuhubiri namna hii ilikuwa ni Injili. Kwa kitabu cha Luka kinatuambia Yesu alianza Injili na inaendelea mpaka leo, mpaka sasa viwanjani. Mshangilie Bwana alianzisha Injili. Na yeye unajua alisemaje? Alisema nimekuja kuwasha moto, nao umekwisha kuwaka moto wa Injili. Nini nitakalo zaidi? Acha Injili iendelee hata mwisho wa nyakati. Haleluya, haleluya. Kwa nini Injili? Ni mpango wa Mungu kwa wanadamu duniani. Amen. Injili haiwezi kufa, haiwezi kunyamazishwa, haiwezi kustopishwa, haiwezi kuzuiliwa na kiumbe yoyote. Ni shauri la Bwana. Ah, shangwe shangwe nyingi zipande kwa Bwana. Pandisha shangwe, pandisha shangwe, pandisha shangwe, pandisha sifa. Ala la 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 la. Pandisha shangwe kwa Bwana, utukufu kwa Yesu. Haleluya. Oh. La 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 la. Thank you. Mstari wa 14 tunasoma kama ifuatavyo. Hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema, Injili ya Mungu. Mstari wa 15, akisema wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Nye watu ningependa kufa haraka, natamani kufa nikapumzike. Hakuna pumziko kama umeidharau Injili, kama utaamini Injili. Ufalme wa Mungu umekaribia, dunia inakwenda kuisha, maisha mengine yanakuja baada ya maisha haya. Kwa hiyo ufalme wa Mungu umekaribia. Yesu akaanza kuhubiri namna hiyo, akiwaambia sikieni sasa, tubuni mkaiamini Injili. Maana yake geukeni mkaigeukia Injili. Mungu awabariki ninyi ambao mmegeukia Injili, mnasikia saa hii mahali hapa. Haleluya. Hata kama nyumbani kwako unafuatilia kwa njia ya televisheni yetu, Bwana akubarikie wewe. Haleluya. Tubuni, geukeni. Ni wakati wa ulimwengu kuigeukia Injili, lakini lazima ihubiriwe kama hivi mahali mahali katika ulimwengu. Wahubiri wako wapi? Pelekeni Injili. Ni wakati watu wasikie habari njema. Haleluya. Wako wapi wanaoshangilia Injili? Injili imeonekana kama ni kitu cha ajabu ajabu. Sikieni kwa umakini, ninyi wabebaji wa Injili mliotumwa. Injili ni jambo la kimungu lenye mamlaka ya kimungu, ni jambo la pekee duniani. Haleluya. Ni uponyaji pekee uliopelekwa duniani kuiponya dunia, Injili. Msipoiamini Injili hamwezi kufanikiwa, hamwezi kuingia mbinguni, hamwezi kurithi ufalme wa Mungu. Watu wataingiaje mbinguni wasipohubiriwa Injili? Utaingiaje mbinguni usipohubiriwa Injili, usiposikia Injili? Bwana wabariki wa baba na wa mama mnaosikiza Injili, ninyi mnakwenda mbinguni. Hawa wamekaa kimya hapa.
Nasema ninyi mnakwenda mbinguni. Shetani akikataa mchapa, mnakwenda mbinguni kwa jina la Bwana. Hata ni kwa mabutu utaingia mbinguni kwa jina la Yesu. Shangilia Mwokozi aliye hai we. Haleluya, haleluya. Sema haendi mtu jehanamu hapa. Sema haendi mtu jehanamu hapa. Paza sauti yako, siendi jehanamu. Na kwenda mbinguni, na kwenda mbinguni. Kwa sababu injili imekuja. Kwa nini siende mbinguni? Sikuamini tu, naiamini injili kama maneno alivyosema. Kama alivyosema, naamini tu injili, naenda mbinguni. Shangilia Mwokozi aliye hai wewe. Haya. Oh. Aya, ya, ya, ya. Injili. Ah. Okay, good. Thank you very much. Yesu akasema, aminini injili. Tubuni, geukeni, mkaiamini injili. Mkaiamini injili. Injili ni kitu cha kuaminiwa. Kitaaminiwaje kisipohubiriwa? Wataamini vipi? Utaaminije dunia ikiwa Mungu anataka uamini injili? Manake anapeleka wahubiri wa injili kama hivi, msiwakatae. Mkiwakataa mtapona. Nakwambia kweli, ukinikataa huponi. Nakwambia ukweli wewe hapo. Nakwambia kabisa, exactly. Amin, amin, nakwambia ukikataa injili huwezi kupona. Huwezi kuikwepa jehanamu. Huwezi kuwa salama. Injili ni ya kuaminiwa. Kwani ni injili? Ndio, ni ya kuaminiwa. Kwa hiyo tunahubiri injili, good, kwa kuwa inatakiwa iaminiwe na ulimwengu mzima. Unapoona watu hawaamini injili, maana yake ushetani unasumbua eneo hilo kabisa. Shetani yuko kinyume na injili. Ndio maana alijaribu kupambana na Yesu kwa muda kutosha, lakini hatimaye alipondwa kichwa pale msalabani, ishara ya kushindwa kabisa na kufunguliwa injili duniani kote. Haleluya, haleluya! Shetani ameshindwa, lazima uchukue hatua, umwamini Yesu sasa. Haleluya, uiamini injili sasa. Ah! Ah! Wow! Mic nyingine iko wapi? Ah!
Amen.
Ay, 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 ay.
Hallelujah.
Yeah!
Amen. Amen.
Sisikii mic kama inaongea huku. Ah!
Hallelujah.
Yeah!
Hallelujah.
Ah!
Hallelujah.
Yeah! Simba wa Yuda. Ah! Ah! Yeah!
Hallelujah.
Wow! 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 Mahali fulani uponywe. Hii sio kelele ya kawaida. Imeshaangusha milango ya kuzimu na kuibomolea mbali. Ufunguliwe katika jina la Yesu.
Amen.
Wow, injili tamu, haleluya.
Amen.
Sasa Warumi sura ya 10, bado ni kwenye injili. Kwa nini injili? Injili upate kuamini. Injili inaaminika. Warumi sura ya 10 kwa haraka. Romans chapter number 10. Oh my God. Verse number 13. Sura 13 na 14. Tunasoma kama ifuatavyo. Sikiza kwa makini. Basi sura 13. Kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Haleluya.
Amen.
Atakayeliitia jina la Bwana. Nilikwambia juzi ya kwamba maandiko yanasema wanaodharau jina la Bwana ni wapumbavu. Umesikia vizuri? Kwa sababu hili jina atakayeliitia ataokoka.
Kudharau wokovu wako ni upumbavu. Unapodharau jina la Bwana ni ujinga wa kutosha wa shetani ulioambukizwa wewe. Na nisikia vizuri Mtanzania?
Amen.
Duniani kote sikia vizuri.
Amen.
Iaminini Injili. Sasa kila atakaye liitia jina la Bwana huyo ataokoka. Uokoke leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Naam. Mstari wa 14. Basi wamwiteje wasiyemwamini? Wewe, imani ya Kristo ina safari, ina chain ya kufikisha mahali. Ndio atakayeita jina la Bwana sawa ataokoka. Bible. Ndio ataokoka. Wewe unakataa kuliitia jina la Bwana, una mabwana zako wengine, una miungu yako mingine, una njia zako nyingine. Huwezi kuokoka, huwezi kuwa salama, ni mpaka umeliitia jina la Bwana. Haleluya.
Amen.
Na usilidharau jina la Bwana, sija ukae kwenye kundi la wapumbavu. Mstari wa 15 ndio tena wamwiteje? Mstari wa 14, tena wamwiteje? Basi wamwiteje yeye wasiyemwamini? Huwezi kumwita Mungu kama umwamini. Utaita ikiwa unaamini. Lakini sasa tena waaminije? Wamwaminije yeye pasipo yeye wasiyemsikia? Utamwamini vipi usiyemsikia? Sema, ninayo masikio, lazima nisikie.
Lazima nisikie.
Ninayo masikio, lazima nisikie.
Ninayo masikio, lazima nisikie.
Maana wamwaminije yeye usiyemsikia? Lakini tena wasikieje pasipo mhubiri? Mhubiri amekuja kwako, anahubiri nini? Injili. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo lazima awepo mtu kama hivi ili ahubiri Injili, ili wewe usikie, ili ndipo uamini, ndipo umwite, ndipo uokoke.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. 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 Amen.
Kwa hiyo kwa nini Injili? Angalia safari hiyo, lazima usikie, lakini wewe sikia, lazima nimekuja mhubiri na unasikia nini? Injili. Haleluya.
Amen.
Unasikia, unamwamini, unamwita, anaitika, unapata wokovu wako, unapata usalama wako.
Amen. Amen.
Mshangilie Bwana Mungu aliye hai leo.
Amen.
Leo usikae kimya. Leo ufungue masikio yako umsikie, maana mhubiri yuko mbele yako, mhubiri yuko Muheza, mhubiri yuko ulimwenguni kote. Usikie sasa, usikie sasa, upate kumsikia na upate kumwamini na upate kumuita ili upate wokovu wako. Ukiziba masikio yako una hasara.
Amen. Amen. Amen.
Wow! Ukiziba masikio yako usikie Injili una hasara.
Amen.
Ikimbia hasara kwa kufungua masikio yako na kuisikia Injili. Kwa nini Injili duniani?
Kuna jambo kubwa duniani litendeke kwa wanadamu kupitia injili unayoisikia. Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Haleluya watu wa Bwana.
Amen.
Mwambie ndugu yako leo usikie
Leo usikie
na uwe tayari kumwita.
na uwe tayari kumwita.
Uwe tayari kumwamini.
Uwe tayari kumwamini.
Uwe tayari kumwita.
Uwe tayari kumwita.
Wokovu ni sehemu yako leo.
Wokovu ni sehemu yako.
Mshangilie Bwana kama unaweza.
Amen.
Sasa sema sasa.
Sasa.
Mathayo sura ile ya 4. Let's go. Haleluya, haleluya.
Amen.
Nani anaelewa pale? Nimesema nitakwenda nikifundisha, na bila shaka masomo yangu unaelewa vizuri. Nani anaelewa vizuri?
Amen.
Mimi sikupitishi tu mchaka mchaka kama juu la samaki hapa, hapana. Lazima uelewe sawa sawa. Ukichukua hatua ya kuamini, unamwamini unayemwelewa. Haleluya.
Amen.
Unafanya unachokijua sawa sawa. Wala sitaki mtu akimbie tu kwa mkumbo mkumbo tu, hapana. Nataka uelewe sawa sawa, umwamini unayemwelewa sawa sawa, uweke imani yako kwake sawa sawa. Yeye ni mwaminifu. Haleluya.
Amen.
Hata kuangusha. Haleluya.
Amen.
Ukiweka imani yako kwake, tumaini lako kwake, yeye hata kuangusha. Yeye ni mwaminifu. Yesu hajawahi kumwangusha yoyote, hajawahi kuniangusha mimi hapa.
Amen. Amen.
Tangu nilipomwamini nimeona ukuu wake, nimeona uweza wake, nimeona uweza wake, nimeona matendo yake makubwa. Hajaniangusha, ananilinda, ananiponya, ananiokoa na majanga mbalimbali. Haleluya. Hatakuangusha wewe. Mwamini yeye atakuangusha. Nasema mwamini, wewe umekaa kimya. Mwamini hatakuangusha. Hey. Ona, ngoja nijaribu. Usijaribu, amini moja kwa moja. Amen.
Amen.
Don't try, just do it. Fanya moja kwa moja, ingia ndani ya Kristo. Amen.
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 Mathayo nao sura ya 12. Sema leo lazima giza liniondoke tena.
Leo lazima giza liniondoke tena.
Nataka mwanga mkuu.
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 Uko mwanga mkuu hapa leo utakao kumulika.
Amen. Amen.
Hakuna giza litakalobakia.
Amen.
Yesu ni nuru ya ulimwengu, inang'aa gizani, na giza kwa ugumu wake halitaiweza hiyo nuru, halijawahi kuweza hiyo nuru, haitaliweza hata leo.
Amen. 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 Amen.
Lile giza ambalo nalo litaondoka leo, kwa kuwa umemkimbilia Yesu Kristo aliye mwanga mkuu, anakutia nuru wewe, usikae gizani tena.
Amen. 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 Amen.
Shangwe kwa Mwokozi.
Amen. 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 Amen.
Hallelujah. Bas, mstari wa 12, 4:12. Matthew chapter number 4, verse number 12. We're gonna start from there. Yes. Bas, Yesu aliposikia ya kwamba Yohana amefungwa, alikwenda zake mpaka Galilaya. Akatoka Nazareti, akaja akakaa Kapernaumu, mji ulioko pwani, mipakani mwa Zabuloni na Naftali, ili litimie lililonenwa neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali, njia ya bahari, ng'ambo pale ya Jordan, Galilaya ya mataifa, watu wale waliokaa katika giza wameuona mwanga mkuu. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Yesu anavuka pale kama mwanga mkuu. Watu waliokaa katika giza la aina fulani kwenye maisha kwao, kama wewe ulivyo leo. Yesu akafika, akavuka, akakaa pale ili kutimiza andiko lililonenwa na nabii Isaya sura ya 8 na ya 9 mwanzoni, ya kwamba nchi ile watu wale waliokaa gizani kwa muda mrefu, kwa kwenda kwake Yesu kule, maana yake nuru, mwanga mkuu umewazukia wale watu. Haleluya, haleluya.
Amen, amen.
Yesu akija kwako leo, mwanga mkuu umekujilia.
Amen.
Yesu leo akihubiriwa, mwanga mkuu umekujilia.
Amen.
Lakini hawa watu ilinenwa tangu zamani kwamba waliokaa gizani. Nilikwambia juzi. Haleluya.
Amen.
Biblia yako iko wapi? Nilikwambia juzi namna ambavyo, chukua Biblia, namna ambavyo makao, nisomee ile andiko chap chap hapo, namna ambavyo makao ya ukatili yalivyojaa giza. Hakuna ukatili kama hakuna giza. Kwa hiyo watu hawa walikaa gizani, lakini sasa mwanga mkuu umewazukia. Walikaa gizani. Hebu tuone matatizo ya gizani yalikuwaje. Zaburi 84 mstari wa 20.
Kitabu cha Zaburi nitasoma kama ilivyoandikwa. Ulitafakari agano, maana mahali penye giza katika nchi pamejaa makao ya ukatili.
Hawa watu walikaa katika giza. Maandiko yanasema ili timia andiko alilonena nabii Isaya ya kwamba katika kwa wale watu waliokaa katika giza, waliokaa pale ng'ambo gizani, kulikuwa na aina ya giza. Ukisoma Isaya inapozungumzia kwamba watu walilia, watalia, hawataona asubuhi. Kwa nini? Sura ya 8 inaeleza watakapokuambia tafuta habari kwa wachawi, tafuta habari kwa waganga. Je, haiwapasi watu kutafuta habari kwa Mungu wao? Je, waende kwa waliokufa kwa ajili walio hai? Je, waende kwa mizimu wakatambike ili wao wawe salama? Bwana akasema kama hawataenda katika sheria na maagizo yangu, wakienda kwa waganga na kwa wachawi, hakika yake hakutakuwa na asubuhi kwao, hakutakuwa na mapambazuko kwao.
Amen.
Watapita katikati yake wamedhikika sana. Wataanza kulaumu na kulaani nchi yao na kulaumu viongozi wao wa serikali, lakini haitawasaidia. Watatoka katika giza moja na kuingia katika giza nene zaidi. Bila shaka kwa hao hakutakucha.
Amen.
Sikiza vizuri. Giza. Yesu nuru kuu anaingia katika mji uliojaa giza. Bible please. Wanaingia, Yesu anaingia katika mji uliojaa giza la kutosha namna hii, ili hawa waliokaa gizani, maandiko yanasema wameuona mwanga mkuu. Maana yake giza halitawatawala tena. Mshangilie Bwana Mungu aliye hai.
Amen.
Yesu akija kwako, Yesu akija kwako, Yesu akitembelea kwako, akija kwenye biashara yako, akija kwenye ndoa yako, we mwalike tu leo, mwambie niko hapa Yesu, kuna giza nene hapa, nataka mwanga mkuu leo, nataka mwanga mkuu leo, nataka mwanga mkuu leo.
Amen. Amen. Amen.
Sikia vizuri, mambo haya unaweza kufanya kwa kuwa Yesu alisema, mimi nimekuja ili niwe nuru ulimwenguni, ili kila aniaminie mimi asikae gizani. Nimekuja kumtia nuru kila mtu. Haleluya, haleluya. Leo utamwambia Bwana, kwangu kuna giza. Yesu akifika kwenye mji wako, akiingia kwenye ndoa yako, kwenye biashara yako, mwanga mkuu utakuwa umefika. Haleluya. Hutatembea gizani tena, hutaonewa na nguvu za giza tena. Ule ukatili hautakuwa kwako tena, maana mahali penye giza katika nchi pamejaa makao ya ukatili. Yesu anaingia hapa kwenye mji.
Pamejaa ukatili hapa, labda watoto wanakufa hapa, labda kuna mapoza hapa kila wakati. Yesu anaingia kwenye huu mji ili kuwa mwangaza, ukatili wote usiendelee tena kwa watu wa jamii hii. Kwako hautaendelea tena ukatili katika jina la Yesu.
Amen.
Mpigie Bwana makofi, mpigie Bwana mfalme makofi ili akuone wewe.
Amen.
Mpigie makofi Bwana ili akuone wewe, upokee muujiza wako. Ukikaa kimya, Bwana atakupita kimya. Ukisema Yesu, Yesu niko hapa, atasimama. Haleluya.
Amen.
Mshangilie Mwokozi kama upo hai.
Amen. Amen. Amen.
Siku ya leo usionewe tena.
Amen.
Nasema siku ya leo usionewe tena katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Lakini mstari la kusoma mstari wa 14, ili timie neno lilonenwa na nabii Isaya, tazama nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali, njia ya bahari, ng'ambo ya Jordan, Galilaya ya mataifa, watu wale waliokaa katika giza wameuona mwanga mkuu, nao waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti mwanga umewazukia. Walikaa katika giza la uvuli wa mauti, mwanga uje pale. Ukatili, walikaa kwenye giza la ukatili. Sikia mtu wa Mungu, inua mikono yako juu, simama kwa miguu yako juu. My Jesus, inua mikono yako usimame juu. My Lord, my God. Yesu Mwokozi, uko uvuli wa mauti, watu hawa wamekaa, injili imekuja kwao, nuru kwa maisha yao, wameuona mwangaza. Waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti, mahali penye giza, mahali penye ukatili. Sijui maisha yako umeyapanga wapi. Leo natamani badiliko kubwa lifanyike kwako katika jina la Yesu.
Amen.
Wengine hawajui wamekaa mahali gani mpaka sasa. Unaona kama maisha ndio umeyapata tayari. Yesu amekuvukia leo. Waliokaa katika giza wameuona mwanga, mwanga mkuu wameuona. Na wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti, mwanga umewazukia. Yesu angeliangalia giza ambalo umeketishwa ndani yake, akutoe pale kwa haraka. Hii ni injili Yesu ameileta kwako. Alivuka kwenye hiki kijiji akaanza kuhubiri, sura 15, akaanza kuhubiri injili, anapeleka mwangaza kwenye hiki kijiji, anapeleka mwanga mkuu mahali penye giza katika nchi kama ya kwako, pamejaa makao ya ukatili. Ndio maana injili na kufikia kwako leo. Wewe kama nchi, wewe kama kijiji, wewe kama familia, kwako kukoje? Umekaa mahali penye giza, mwangaza mkuu umekuja Muheza, mwangaza mkuu umekuja kwako unayefuatilia, mwangaza mkuu umefika nyumbani kwako, mwangaza mkuu umefika Muheza. Yale magonjwa na mapepo ni kazi za ukatili wa mahali pa gizani.
Jioni ya leo kama unachukua hatua, ukatili utaondoka, maana mwangaza uko hapa leo. Kama utasema mwangaza, ninakupokea leo, mwanga mkuu, mulika maisha yangu, maisha yako yatafunguliwa, hautaonewa tena, hautateswa tena, ukatili hautakaa kwako tena. Bila shaka umelia machozi yasiyokoma, ukatili baada ya ukatili, maisha sio maisha tena, mambo hayaendi, ndiyo hayawezi kwenda, kwa sababu umekaa nchi yenye giza, mahali pa uvuli wa mauti. Kila unafanya kinakufa, ndoa inakufa, oa olewa inakufa, oa olewa inakufa, mimba zinaliwa, maisha yanaliwa, kazi inakufa, biashara inakufa, mambo mabaya, elimu zinakufa, hakuna kinachoendelea. Umekaa katika nchi ya uvuli wa mauti, mauti imekufunika. Lakini ashukuriwe Mwokozi Yesu, amekuja kwenye hiki kijiji, amekuja kwako leo. Uko tayari kukubali mwanga huu? Ninakuuliza, uko tayari kukubali mwanga huu uje kwako?
Amen.
Inua mikono yako juu kama unajua mwangaza. Inua kabisa mikono yako juu. Unajua ulivyoteseka, unajua ulivyoumia. Ungetaka kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha kwako. Hakuna mzaha kwenye hilo eneo. Injili ndio hii hapa, uponyaji ndio huu hapa. Chukua hatua za kukimbia na kuvunja kanuni na sheria za kishetani, uokoke haraka, uje mbio kwake Yesu, maana ufalme umekaribia. Naye amini Injili upate ukombozi wako. Na kutaka uchukue hatua kutoka pale uliposimama, usogee hapa haraka iwezekanavyo. Nikifumbua macho nikuone hapa tayari.
Elohim Adonai
Hey!
Shama Shama Elohim Elohim
Kimbia. Kimbia mwanamke. Oh, kimbia.
Elohimu Adonai
Unajua kukimbia? Unajua kukimbia? Unajua kukimbia?
Shama
Kimbia mwanaume.
Shama
Shama
Kimbilia mwangaza.
Shama
Watu hawachangamke huku Tanzania. Naomba jaza pande hii.
Adonai
Sogea cover pande huu.
Shama
Bwana akubariki unayekuja. Kimbia kiopesi.
Shama Elohim
Kimbia kule jukwani. Kimbia na jukwaa kubwa. Hey, hao hapo hey.
Elohim
Kimbia hapa, mwangaza huu hapa. Utaenda nyumbani ukiwa salama.
Shama
Makao ya ukatili hayatakuonea tena.
Shama
Leo ni zamu nyingine.
Shama Shama
Wahudumu. Thank you Jesus.
Shama
Inua mikono yako juu.
Shama, tuimbe Shama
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 Bwana mponyaji,
Shama
Shama
Bwana wa amani yetu,
Shama
Bwana bendera yetu.
Shama Shama
Jesus.
Shama
Elohim
Naomba hapo nyuma,
Elohimu Adonai Shama Shama.
fuata maelekezo yangu vizuri, utakuwa salama. Tunakuabudu Bwana. Ungana nasi popote ulipo duniani, unafuatilia channel yetu ya Jesus Mission TV. Tunaungana na maelfu mengi duniani wanaookolewa na kuponywa sai ulimwenguni kote, nchi zote, Tanzania, Kenya, Uganda na mabara mengine. Inua mikono yako juu, tukiungana pamoja. Tumesikia habari njema ya wokovu, sikia habari njema ya Injili. Najua umelea, umeteseka, giza limeonea. Kuna wakati mwingine hujui kabisa kama nini kinaendelea kwako, kwenye familia yako, kwa mume wako ama kwa mke wako, kwa ndoa yako, kwa kazi yako, hujui wewe. Ruhusu Yesu amulike. Kukiweko na mwangaza utaona mambo. Mwangaza ukimulika, kuna vingi vitaonekana ambavyo ulikuwa hujaviona, vitaonwa. Jesus of God. Yesu Mwokozi. Yesu Mwokozi, ninakushukuru siku ya leo. Watu wako tumekuja mbele zako sasa Bwana.
Asante Yesu kwa neema.
Neema yako ni kuu kwetu. Funika macho kwa ulipo tafadhali kabisa.
Shama,
Ona nguvu ya Mungu ipo hapa kushughulika na wewe saa hizi.
Shama, tuimbe Shama, Shama, Shama,
Ile nuru kubwa itamulika ndani ya kwako. Itamulika hata kule ambako kumekuwa kufikiwi, hakuonekani kirahisi.
Shama, Shama.
Nuru itamulika. Lord Jesus, naomba kwa ajili ya kila mmoja ambaye amefika mahali hapa. Bwana utuhurumie, tusaidie. Bila msaada wako hatuwezi kabisa. Mungu mwema, ni neema ya kipekee kutoka kwako itusaidiayo tu. Haiwezekani pasipo wewe. Bwana utuokoe, maana unaweza kutuokoa sisi. Hurumia kundi lako, watu wako wameteseka na kuumizwa sana, lakini wanazuiwa nafsini mwao pia, hawana hatia. Bwana, ulitupenda tungali wenye dhambi. Mungu, ninasihi neema yako na rehema. Rehemu watu hawa, rehemu wa baba hawa na wa mama, rehemu vijana, rehemu watoto. Hii ni saa ya ukombozi wao umefika. Yesu, ulienda kwa msalaba ukamwaga damu yako kwa ajili ya watu hawa, kalipa gharama ya deni la dhambi. Kwa kupigwa kwako afya ziwepo kwa watu wako. Hii ndio saa wamekuja mbele zako sasa. Iko neema ya kuwatendea mema watu wako siku ya leo. Kila aliyekuja hawezi leo akapewe nguvu mpya. Aliyekuja akiwa amefungwa akafunguliwe sasa. Kila kifungo na kila kamba za wenye kuonea zisiwe juu yao watu hawa tena. Na mikono yako juu, fuata maneno haya pamoja nami. Sema, e Mungu mwema,
Mwema,
siku ya leo ni zamu nyingine tena.
siku ya leo ni zamu nyingine tena.
Ninaomba unisamehe e Bwana.
Ninaomba unisamehe Bwana.
Nimesikia habari zako, Injili, uponyaji wangu, wokovu wangu.
Nimesikia habari zako, Injili, uponyaji, wokovu wangu.
Sasa Yesu, ninakuamini, ninaliitia jina lako.
Sasa Yesu, ninakuamini, ninaliitia jina lako.
Niko hapa Bwana, nataka unisamehe.
Niko hapa Bwana, nataka unisamehe.
Nimetambua mahali pa giza pamejaa ukatili, na wewe umekuja mwanga mkuu, nitoke gizani.
Nimetambua mahali pa giza pamejaa ukatili, na wewe umekuja mwanga mkuu, nitoke gizani.
Ninaiamini hii nuru, ninauamini huu mwanga ulionijilia leo.
Ninaiamini nuru, nauamini huu mwanga ulionijilia leo.
Yesu Kristo, nataka mwangaza wako, nataka kutoka gizani, nataka kuhama gizani.
Yesu Kristo, nataka mwangaza wako, nataka kutoka gizani, nataka kuhama gizani.
Yesu, ninakuamini, unihamishe sasa.
Yesu, nakuamini, unihamishe sasa.
Natubu dhambi, natubu kila aina ya uovu, naomba unisamehe, naomba unitakase.
Natubu dhambi, natubu kila aina ya naomba Naomba leo Bwana unitakase,
Leo Bwana unitakase, nami nitatakasika katika jina la Yesu.
nami nitatakasika katika jina la Yesu.
Ninatubu kila uovu, nami naweka agano nawe ya kwamba tangu leo nitaishi kitakatifu, katika kukufuata wewe, kuifuata nuru daima,
Ninatubu kila uovu, ya kwamba tangu leo nitaishi Katika kukufuata wewe,
Fuata nuru daima,
na kamwe sitakwenda gizani, wala sitatenda matendo ya gizani.
kamwe sitakwenda gizani, wala sitatenda matendo ya gizani.
E Bwana, nuru yako kwangu iniponye, iniokoe, initakase.
Ee Bwana, nuru yako kwangu iniponye, iniokoe, initakase.
Leo nakuamini Yesu, nami nakiri kwa kinywa changu ya kuwa wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Leo nakuamini Yesu, nami nakiri kwa kinywa changu ya kuwa wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Kwa ajili yangu mimi ulimwaga damu yako msalabani, nipate kukombolewa, nipate kuoshwa dhambi zangu.
Kwa ajili yangu mimi ulimwaga damu yako msalabani, nipate kukombolewa, nipate kuoshwa dhambi zangu.
Kwa ajili yangu mimi ulikufa msalabani, uliutoa uhai wako ukautwaa tena pamoja nami, ili niwe hai katika uhai wako.
Kwa ajili yangu ulikufa msalabani, ulitoa uhai wako, ukautwaa tena pamoja nami, ili niwe hai katika uhai wako.
E Bwana, napaza sauti yangu leo, napaza sauti yangu sasa, unisikie, unirehemu, unirehemu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, unirehemu leo.
Ee Bwana, paza sauti yangu leo, paza sauti yangu sasa, unisikie, unirehemu, unirehemu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, unirehemu leo, kwa rehema zako ninakuwa salama katika jina la Yesu.
Kwa rehema zako ninakuwa salama katika jina la Yesu. Tulia kimya. Inua mkono wako wa kuume juu, wa kushoto weka kifuani pako. Mtumishi wa Mungu, ninaweka mkono wangu juu yako katika jina la Yesu. Watumishi wa Mungu pamoja nami, weka mikono juu ya watu. Naweka mkono wangu juu yako, ninakubariki kwa baraka za Mungu. Hutakaa kwenye makao yale ya giza tena. Funika macho yako, usiangalie kokote kule. Leo nguvu ya Mungu inakuponya mahali ulipo. Unayefuatilia, hali kadhalika kama ambavyo kinaendelea hapa kwako, naomba anza kufungua hao walioanguka chini.
Shama, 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 Shama.
Lord Jesus, anza kufanya ufunguzi in the name of Jesus. Nuru kuu, mwangaza mkuu umekuja kwenu leo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Thank you Lord. Unayefuatilia, jiunganishe pamoja naye mahali hapa sasa. Ninaweka mkono wangu juu yako pale ulipo. Ninaachilia nguvu kubwa. Hii ni saa ya ukombozi. Uliyekaa gizani hautakaa gizani tena. Ninapeleka moto. Pepo, sikia kwa masikio yako. Fire! Pepo, sikia. Kokote ulikolala, amka. Ni saa ya kutoka. Ewe chini, toka haraka. Ni amri. Mwachie kijana, mwachie mwanamke, toka pepo kwa jina la Yesu. Makao ya giza, naomba sogeza hapa huyo. Wahudumu sogeza, peleka mahali fulani hapo. Yani ukiona hivyo naomba msaidieni, kaeni naye mahali fulani. Wahudumu mko wapi? Kwani hamwelewi ninachokisema hapa? We. Yani kama mnakuwa mwelewi itakuwa sio sawa. Fuata maelekezo chap chap. Wahudumu mnaelewa utaratibu. Weke mahali hapo, afanye huduma pale kwa utaratibu kabisa. Nyuma pale, nyuma pale, nyuma. Somewhere there. Sharp. Fire, zuia. Piga chini. Hey, wanaume wako wapi? Piga huyo. Makao ya giza hayo. Gizani huko. Just nyang'anyia. Piga huyo. Jina la Yesu.
Hivyo ndivyo makao ya ukatili hayo. Toka! Kila aliyekatiliwa leo umechukua hatua. Naomba hudumu, hudumieni anayekuwa chini asiachwe.
Elohimu
Yes. Fire!
Adonai.
Makao ya ukatili.
Shama.
Makao ya ukatili. Usiangalie mtu mwingine. Nashughulika na wewe. Nimeweka mkono wangu juu yako. Huu ni mkono usioshindwa neno. Mkono wa Yesu pamoja nami. Kwa jina la Yesu, pepo chini, changuka haraka.
Elohimu Adonai
Naomba wanaume wanaoelewa kufanya kazi vizuri,
Shama.
alafu usitende dhambi tena baada ya kufunguliwa. Hey, naomba ukisogea huko. Ninyi mnafikiri kuna watu hawaelewi? Hey, sogea hapo, hey, nyie huko. Vipi mshangae njoni huko, mshangae kitu. Hey, hayakuhusu hayo maneno. Ukishangaa shangaa itatoka yaje kupata wewe hapo. Kimya huko, sogea hapa, sogeni huko.
Elohimu
Wewe mnakaa mbali sana huko. Weka nani nyingine hapa.
Adonai
Kuna watu hawaelewi nini kinafanyika kwenye maisha kwao. Sasa mtaelewa.
Shama.
Sogea pande hii.
Elohimu
Fire!
Adonai
Achia tumbo la mwanamke huyo hapo. Achia haraka. Ninakupiga chini wewe.
Shama.
Yes. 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 Yes.
Elohim.
Haya, achia watu haraka. Nimeweka mkono wangu juu yako. Ni moto juu yako. Ni moto juu yako. Aya, ya, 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 ya. Toka pepo, toka jini, toka uchawi, toka maruhani, toka nyie majini, mapepo, majini, uganga. Toka haraka cha watu hawa.
Napenda kufanana nawe Yesu, moyo wangu.
Kule nyuma sogea mbele hapa. Uko nyuma sogea mbele. Kwa unakaa nyuma ikiwa sogea hapa mbele. So, unakaje nyuma? Walioko nyuma wanafunguliwa. Usikae mbele anayefunguliwa. Usikae nyuma ya anayefunguliwa, kaa mbele ya anayefunguliwa. Usikae mbele ya anayefunguliwa, kaa nyuma ya anayefunguliwa. Umenielewa sawa sawa? Yes. Yes. Toka chini. Toka uchawi.
Elohimu
Wachie hawa watu leo. Wanakaa salama kwa jina la Yesu.
Shama. Elohimu
Yes.
Adonai
Ah! Nenda haraka. Usimuingie tena. Usile maisha yake tena. Usile maisha yake tena. Ninakukanusha. Ninakukanusha. Achia maisha. Achia. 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 Achia.
Elohimu
Achia. Nyewe wahudumu amko.
Shama Shama, napenda
Yes. Ponywa. Funguliwa. Weka huru leo. Pepo akuachie. Majini akuachie. Ndoto mbaya zikuachie. Ndoto mbaya zikuachie. Waliokuchukua msukule wakuachie.
Waliokuchukua msukule wakuachie, waliokuzika natangaza kufofoka kwako sasa. Fofoka, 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 toka kaburini. Ndio, ewe kaburi, mwachie mtu huyo. Nachana jeneza, napasua jeneza walokuweka ile kaburi walokuzika, kwa jina la Yesu napeleka sauti ya kukutoa, toka pale, njoo haraka. Makao ya giza, makao ya giza, makao ya ukatili, napeleka mwangaza, napeleka mwangaza, napeleka mwangaza, napeleka mwangaza. Ewe kivuli cha giza, toka, toka haraka. Asibaki pepo, asibaki jini, usibaki uchawi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hapo njoo, wewe njoo, lete huyo hapo na huyo hapo, na mtoto hapo, sogea mbele, songa songa mbele, songa mbele, mama, come here, songa songa mbele, chap chap chap, kimbia kimbia kimbia, shika huyo wapo hapo. Nimesemaje mbele? Huyo hapo, nimesema kuja mbele, fuata maelekezo. The name of Jesus, come here, come here, come, come here. Njoo mbele kabisa hapa. Mama shughulika na huyo mtu chapa. Kwa jina la Yesu, kila ugonjwa, hey, hey, toka pepo, toka matatizo, toka ugonjwa, toka laana pale unakuona, achia maisha hapo haraka. Wewe unayekula, toka, nimesema. Macho yangu yanakuona kama moto, kama mwali wa moto, ninakupiga katika jina la Yesu, ninakupiga. Hutakaa ndani yake, hutakaa ndani yake, hutakaa ndani yake. Majini yote ya Freemason, Masonic spirit, roho ya Freemason, majini ya Freemason, kwa jina la Yesu ninakuchapa. Enyi mapepo ya Freemason, enyi majini ya Freemason, enyi uchawi wa Freemason, kwa jina la Yesu, toka haraka pepo, toka haraka chini, toka haraka pepo, toka haraka chini. Ninaondoa nguvu zako leo. Freemason spirit, kila aliyounganishwa na mapepo ya Freemason, kila uliounganishwa pasipo kujua na kukomboa leo, toka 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 pale kwenye mkataba wa Freemason. Shughulikia hapo, shughulikia hapo, toka, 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 piga, toka Freemason, toka roho ya kichawi, mapepo ya kuzimu, lazima unaanguka, lazima unaanguka, lazima unaanguka.
Nifanane nawe Yesu, kufanana nawe Yesu, moyo wangu,
Wezi shindana, wezi shindana, by force, by power, unaanguka.
nifanane nawe Yesu,
Achia watu hawa, piga sawa sawa. Freemason spirit, roho ya Freemason, roho ya kuiba watu, ya kuiba watoto, ya kuiba vijana, wakina baba, wakina mama, roho ya Freemason ulioingia kwa njia ya ngono, Freemason kwa njia ya ngono, toka haraka, toka haraka, kwa njia ya zinaa, toka Freemason, kila aliyokuunganisha kwa namna ya kichawi leo,
maisha maisha yangu nifanane nawe Yesu, mienendo yangu, mienendo yangu nifanane nawe Yesu.
haya, achia. Huna nguvu, huna nguvu, huna nguvu, huna nguvu, umefeli kwa jina la Yesu.
Oh, nataka nifanane nawe Yesu, moyo hatua zangu
Napinda kiburi chako, napinda kiburi chako leo, naharibu kilinge chako cha uchawi, madhabahu yako ya uchawi ninaivunja leo, madhabahu yako ninaibomoa.
nifanane nawe, nataka nifanane nawe Yesu, wangu, moyo moyo moyo,
Uliowashikilia wanaondoka hapo. Haya, waachie, waachie hao.
nataka nifanane nawe Yesu.
Umewateka wewe, umewaiba wewe, waachie hao, waachie hao, waachie hao, waachie hao haraka.
Shughulika na wengine, shughulika na wengine, shughulika na wengine, shughulika na wengine kwa jina la Yesu. Yeye, shughulikia hapo sasa. Ah, nimeweka mkono wangu juu yako, weka mkono wangu juu yako, nimeweka mkono wangu juu yako, mkono wa Mungu nimeweka juu yako, moto kwa uzito wake na angamiza na rebo. Ni nyundo ya Bwana, ni nyundo ya Bwana kwa jina la Yesu. Ninabomoa misingi yote iliyojengwa kwako na mapepo na mashetani na majini. Leo achia watoto. Yes.
Nifanane nawe Yesu, moyo.
Yes. Ai. Ah. Ai, nani bado? Nani bado? Kimbia mbele. Nani bado hajaguswa? Kimbia haraka. My Lord, my Father. Oh. Ah. Hey, sikia hapo. Njoo hapo. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Glory to God. Thank you, my Father. Thank you, Holy Spirit. Tumekuja, njoni, njoni tu. Teseka sana kwa miaka mingi. Mama, wahudumu wako wapi? Naomba ushauri. Tutatuwekea, tutakaoongea nao baadaye kidogo. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, my Father. Oh, Jesus. Weka mkono wangu juu yako. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hakutakuwa na mateso tena. Ninatamka baraka juu yako. Ile laana haitakaa kwako tena. Ndio. Laana haitakaa kwako tena. Kwa jina la Yesu. Laana haitakaa kwako tena. Nimetamka haya katika jina la Yesu. Yes. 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 Fire. Now. Glory to Jesus. Ah. Mm. Ah. Yes. Wow. Yes. Msikae kwa watu hawa tena. Sister Joe. Joe, sister. Unafunguliwa leo, unawekwa sawa kwa jina la Yesu. Sogea mbele. Utaonewa tena. Utaonewa tena. Utaonewa tena. Mimi nimesema waliokuonea hawataonea tena. Toka pepo, toka uchawi, walivyokulisha, walivyokunywesha, Zile zawadi ulizopewa leo zinakuachilia.
Usafi kabisa.
Yes. Toka. Toka haraka. Mwachie mwanamke haraka, achia tumbo lake pesa. Achia tumbo lake haraka. Hutakaa kwake tena. Leo ni mwisho. Laana zako, mikosi yako, nuksi zako, mabalaa yako, beba haraka, beba haraka, beba haraka, beba haraka. Toka umwachie mwanamke huyu awe huru kuanzia leo.
Na nguvu za mapepo zimeshindwa
Yes. Ndio.
na nguvu za mapepo
Deliverance, deliverance, deliverance.
zimeshindwa na nguvu za mapepo
Kombolewa mwanamke, kombolewa leo, kombolewa leo, kombolewa leo. Mapambazuko yamekuja kwako. Mwangaza, mwanga mkuu uliyekaa katika uvuli wa mauti, toka. Natangaza kutoka kwako katika uvuli wa mauti. Nchi ya giza hautakaa tena, katika nchi ya giza hautakaa tena. Oh Lord, thank you Jesus, thank you Lord. Kuanzia leo mwangaza utamulika maisha yako. Napeleka nuru kubwa kuanzia leo. Oh, hey. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Umeponywa sister Jojo. Yes, come. Na wewe. Hello. Thank you Jesus. Pastor. Faster, you demon, spiritual husband, go. Never ever be with her. In the name of Jesus. Go. Usikae kwake tena. Ulisema umeoa mtu huyo, navunja ndoa yako na mwanaume na mwanamke yule. We jini, toka haraka! Jini, mwachie huyo. We jini dume, mwachie huyo. Navunja ndoa uliyofunga naye. Haya jini, navunja ndoa yako na huyo binti. Toka moja kwa moja, usimwingie tena. Toka moja kwa moja, usimwingie tena. Mkono wangu uko juu yako, we pepo uliyemkalisha katika makao ya ukatili, toka ukatili, toka ukatili. Nahamisha roho yake, nafsi yake nahamisha. Hama, hama, hama.
Usafisha kabisa.
Hey, hey, hey. In the name of Jesus. Lazima, lazima, lazima. Mgongo wako sakafuni, chap chap na uende, usimwingie tena, usimwingie tena, usimwingie tena, usimwingie tena, usimwingie tena. Nimesema usimwingie tena. Jesus. Jesus. Jesus.
Yay! Moja kwa moja usiingie kwake tena. Leo nawekwa huru, hautaonewa tena, hutaonewa tena,
Hizo nguvu za mapepo
hutaonewa tena.
zimeshindwa, na nguvu za mapepo zimeshindwa, na nguvu za mapepo zimeshindwa.
Yay! Thank you Jesus. Thank you Lord. Bwana akubariki unayefuatilia kwa njia ya Jesus Mission TV. Uponyaji unaendelea mahali hapa, popote umejiunganisha duniani kote. Mungu akubariki sana. Uponyaji ni sehemu yako, nimeomba. Hutakaa katika kuonewa tena, hutakaa katika makao ya ukatili tena, kwa kuwa umeiamini Injili. Makao ya giza si sehemu yako tena. Bwana akubariki sana. Hadi wakati mwingine, shalom.